Rais UHURU KENYATTA sio mtoto na Rais UHURU KENYATTA sio mtu wa ovyo ovyo kutukana na watu bure kama hao. Na mutagete president era mwenye cheka bire. Some of these people insulting the president, we don't even actually know what positions they occupy in this society. Criminals, thugs who are looting public resources, eti kazi yao wanaenda sasa kutafuta kutukana President KENYATTA. Kuna mambo ambayo imezungumzwa hapa na mwenzangu Secretary General wa Jubilee. Hawa ambao wako kwa uongozi waelewe hivi. Sasa imefika mahali lazima sasa tuanze kuzungumza wazi, kwa sababu sisi tuna katiba, tuna nchi ya heshima. Rais UHURU KENYATTA sio mtoto na Rais UHURU KENYATTA sio mtu wa ovyo ovyo kutukana na watu bure kama hao. Na mutagete president era mwenye cheka bire. Some of these people insulting the president, we don't even actually know what positions they occupy in this society. Criminals, thugs who are looting public resources, eti kazi yao wanaenda sasa kutafuta kutukana President KENYATTA, eti kazi yao ni kutukana Rais KENYATTA. Wanafikiri hiyo ndio kazi kubwa. Ama kusina mota geteigo. Ngoroki walimu akanire ngo bantu mabase kora Uhuru. Hapana. Abantu watu wala masikani. Na tunamueleza rais wetu, tunamuheshimu. Na wale watu ambao wanamfanyia kazi nao awafundishe heshima, kwa sababu kuna language hatuwezi kutumia kwa rais, kwa kiongozi wa nchi. Mbona nakubali wale watu ambao wanamfanyia kazi kutumia lugha kama hiyo dhidi ya Rais UHURU KENYATTA? Wakome na waache hii maneno. Tumekubaliana? Wawache kabisa, because this is indiscipline, na hii mambo ingine ni ushenzi tu. Watu wengine we don't even know what they do in this society. Kazi yao ni kukimbia kimbia, wizi, criminals. Eti sasa kazi yao ni kutusi Uhuru, ndio imekuwa sasa kazi mpya ya wao. Twaiwana nile? Aya. Kibagendi ng'ai ore? Nchokwania abantu abedeke ya motogende.
Abanto baminto mbuya more, abanyari bari mbuya more, emioyo yasarekire ase eng'encho twagambire korwa moisonde.